Wanasema kwamba Simba ilipata ushindi kwenye mchezo wa Ligi ya Mabingwa Afrika Machi 2, 2024 dhidi ya timu dhaifu ambayo haikuwa kwenye ubora ndani ya uwanja. Ipo hivyo kitaa na kwenye mitandao ya kijamii kwa baadhi ya watu, labda mashabiki ama wale ambao wanahitaji kuwapa hasira wachezaji wa Simba. Pengine inaweza kuwa hivyo ama inaweza isiwe hivyo, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba malengo ya Simba kupata ushindi na kutinga hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika yalifanikiwa na rekodi kubwa kuliko ikaandikwa kwa Tanzania kuwa na timu mbili zinazoshiriki Ligi ya Mabingwa Afrika hatua ya robo fainali. Ipo wazi kwamba Yanga wao walitangulia mapema baada ya kucheza mechi tano, ilikuwa na uhakika hata mchezo wao wa Machi mosi dhidi ya Al Ahly waliopoteza kwa kufungwa bao moja, ilikuwa ni hesabu za kukamilisha ratiba, lakini pengine wangeshinda wangeongoza kundi D. Hivyo tu basi. Weka kando hayo yote ya watani wa jadi, Yanga kupoteza Machi mosi mbele ya Waarabu Al Ahly na Simba Machi 2, 2024 kupata ushindi wa mabao 6-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy. Data zinaonyesha kwamba Simba walipotezwa na hao wapinzani wao kwenye umiliki wa mpira mpaka idadi ya pasi zilizopigwa, licha ya kwamba walikuwa nyumbani. Mbinu za kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha zilikuwa kwenye kutengeneza nafasi na kuwaacha wapinzani wao wacheze wanavyotaka, lakini wakijichanganya kidogo wanakutana na balaa la wachezaji wa Simba iliyokuwa na hasira za kutaka kutinga hatua ya robo fainali. Incredible! Ngoma ilianza dakika ya 7 kwa bao la legendi Saido Ntibazonkiza, dakika ya 7 kwa utulivu mkubwa akiwa ndani ya 18 kwa mguu wake wa kulia. Hapo ndipo balaa lilipoanza na mwisho kazi ikafungwa na Fabrice Ngoma. Kwenye umiliki wa mpira Simba walikuwa na asilimia 48 pekee, huku wapinzani wao Jwaneng Galaxy wakiwa na asilimia 52. Kwenye upande wa pasi Simba walipiga jumla ya pasi 390 huku Jwaneng Galaxy wakipiga jumla ya pasi 412. Mikato ile ya kimya kimya kwa kuwa mwamba Sadio Kanouté hakuwepo kutokana na kutokuwa fiti, Simba walicheza jumla ya faulo 9 na Jwaneng Galaxy walitembeza jumla ya mikato 13. Hapo patamu hapo. Kadi za njano hakuna mchezaji wa Simba aliyeonyeshwa, huku masta wawili wa Jwaneng Galaxy wakionyeshwa kadi mbili za njano kwenye mchezo huo. Ilikuwa ni vita ya kisasi. Simba hawakuwa wanyonge, waliwazidi Jwaneng Galaxy kwenye baadhi ya maeneo, ikiwa ni mashuti yaliyolenga lango ambapo walipiga jumla mashuti 9 na 6 yalikuwa mabao, huku wapinzani wao Jwaneng Galaxy wakipiga shuti moja pekee. Ngoma kwenye upande wa kona ilikuwa ni kona 4 kwa Simba walizozipiga na wapinzani wao walipiga kona 2 kwenye mchezo huo wafunga kazi katika kundi B, ambapo vinara ni ASEC Mimosas wenye pointi 11, huku Simba nafasi ya pili na pointi zao ni 9, sawa na Wydad Casablanca iliyogotea nafasi ya tatu na Jwaneng ni nafasi ya 4. Naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe place to be.